Barikiwe. Amen. Utaelewa mtu mwaliitwa na Mungu na mwenye kuitwa na Mungu uko tofauti. Mwaliitwa na mtu kaneno kadogo aisha acha kanisa. Kani kuimba aisha acha kuimba. Seki ule mtu bado hajaitwa na Mungu. Bakimsema kiloko, usikilaje kiloko anaanza ogopa. Seki hakuitwa. Na kama ni Mungu alimuita wa vya kweli, ataitika vyote vimfikie. Ndio maandiko nasema Musa alikuwa anaenda iko analisha kondoo katika jambo, alikuwa anageuka hivi. Mgeuke hivi tuangalie mfano ya Musa hapa. Seke ni koro huko hapa, seke yote ni mwili, nafsi na roho inafanya mtu, si vile? Sasa ndio Musa wiko compose hapa, anaona hapa kijiti kinawaka lakini akifenyi. Alikuwa hayaona na alikuwa angali anaangalia huku, sawa. Meseko anaangalia huku, akasikia sauti. Hata tufele mfano wa pili. Frere, geukia kule, usha utaita jina lako nani? Okay, Natana ndio iko kule, me huku ndio Mungu anaaparete. Me Natana yeko anaangalia wapi? Atawende kupita huku. Ndio gisi mwito ya Ukristo na wokovu wa kweli. Wakati tulikuwa mu maisha ya dunia ya kipagani, tulikuwa mu maisha yetu ya kipekee ya gisi tunataka, ya gisi tunajipendea, ulevi sawa, ulozi sawa, uzinifu sawa, mtetano sawa, mawazo mabaya sawa, chuki sawa. Sasa sikia, Natana atasikia sauti, tunaita Nathan, Nathan, sanafanya nini? Sana itika, atafata kwenye nini? Sauti inatoka. Ndio maana fais attention, nafsi iko collée na jina ya mtu. Nafsi ya mtu iko collée kunini? Kujina. Ndio maana muloza kitaloga mtu hamlogake atakayeba nguo, atakayeba makuta, me atatumia jina ya mtu. Na kuserikali kusema kufunge paka jina yako baiche kumana. Mungu akamwita Nathan, asema Nathan akaangalia huku, angalia hapa ni ensemble ya mwili yote naangalia. Kia mshtuko anaona ile kijiti inawaka meteketee. Mwisho roho ikauliza, roho ikauliza, nafsi naye akasema, "Ah, hivi nishaitika na mimi naona hiki kitu." Anaambia roho twende. Roho anasukuma mwili yale, jogea pe tuone. Banajogea sana, jogea, sauti nasema tena hapo, paske Mungu aliona mauvais esprit ingali nakamata nini âme ya Musa. Mauvais esprit nakuwa navaa mtu na matabia yake nakuya nyuma. Mwisho Mungu ambia vua viatu yako, hapa ni mahali patakatifu. Makanisa ingine nasema ifo kuja kuibada utoshe nini? Viatu mufunuo inakuwa ni mambo ya mbaya kwa hii context nasemea hapa. Inakuwa ni macomportement, inakuwa ni mamila na matabia. Hawezi jiapprocher mbele ya Mungu kwa hali ya mubaya na hali ya machafuko. Musa akavula, Musa akaanza kusikia mwongozi. Na saa aliitwa Musa akulete na huko, asema direct akaendelea. Pourquoi? Nafsi ya Musa, roho wa Mungu alikuwa shashuka akatenga huu roho mbaya walikuwa anakamata nafsi, njo nafsi akacommander corps na vyote vikafata mara moya. Mwelekeo wa Musa ukafanya nini? Ukathibitishwa. Musa akaendelea kufanya kazi ya Mungu bila kurudi nyuma na bila kushindwa na bila kuogopa. C'est parce que alikuwa déjà commandé na ile uwepo wa Mungu, roho wa Mungu alitaka kumtenga na ile esprit.
Alikuwa anamiliki nafsi, mwisho mwelekeo wake ukaonekana. Haleluya!